Jambo mpenzi mtazamaji, na karibu kwenye kipindi kingine cha Nafasi Nyingine ambapo tunaendelea na mgeni wetu Kinuthia akiendelea kutuelezea maisha yake jinsi yalivyokuwa. Ni katika kipindi cha Nafasi Nyingine ambao huwa kinakujia kila siku ya Jumatatu kwenye Mwangaza TV. Katika kipindi hiki huwa tunaangazia mambo kadha wa kadha kama vile utumizi wa madawa ya kulevya, uhalifu, mambo kama yale, na pia ungekuwa ama iwapo ungekuwa na jambo kama hili ambalo ungependa kusemezana nasi na ili tukaweza kuweza kuelimisha jamii, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa ambayo ni 22914 22914, ama kwenye Facebook ni Mwangaza TV, kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Pale juma lililopita niliweza kukuambia kwamba ushuhuda wake Michael Kinuthia ataweza kutuelezea siku ya leo, maana tulifikia pale alituambia aliweza kuokoka, lakini kumbuka alikuwa mharifu. Alikuwa ameingia katika mambo ya uharifu kidogo kidogo, alikuwa ameingia katika mambo ya bangi hadi kuuza, lakini alituambia kwamba ameweza kubadilika na akaweza kuokoka. Tunataka tukaweze kurejea kwake na ili akaweza kutuelezea ni vipi alivyoweza kuweza kuokoka, ilhali alisema alikuwa addicted kwa pombe hadi pahali alikuwa amefikia ambapo alikuwa anatetemeka, hangeweza kuishi bila kukunywa pombe. Asante sana na karibu tena Kinuthia. Ukaweza kutuelezea maisha yako ya uokovu, maana uliweza kutuambia uliweza kuokoka. Ningependa ukaweza kusalimia mtazamaji kwanza na ili tukaweza kuendelea.
Na wasalimu nyote watazamaji wa Mwangaza TV kwa kuwatch kipindi cha Nafasi Nyingine. Mungu awabariki na pia ibariki Mwangaza TV.
Asante sana. Ulikuwa tumefikia pale ambapo ulituambia uliweza kuokoka. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba ndio ukaweza kuokoka, ulikuwa umetufikishia pale ambapo ulikuwa addicted kwa pombe, ulikuwa umeanza kukunywa zile ambazo ni changa, zile pombe rejareja kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Na pia ukatuambia ulikuwa umeanza kuuza bangi pale Githurai, umeanza mambo ya chang'aa, na sasa ulitueleza uliweza kuokoka. Ilikuwa vipi hadi ukaweza kuokoka?
Hata vile niliokoka mambo hata siwezi kaieleza. Kwa sababu nikiokoka nilikuwa nimefika ile stage paka hata watu wengi walikuwa wanasema siwezi kaa more than 3 months kama sijakufa. Kwa sababu nilikuwa, ukiniangalia ungesema huu ni mzee wa miaka 60. Kwa sababu nilikuwa nimekunywa pombe paka nimezeeka.
Umebadilika kabisa.
Nimezeeka, alafu juu ya ukosefu pia wa pesa na pia ile stage nilikuwa ni ile stage mbaya. Stage mbaya ni ile unakaa hata viatu hauna, mavazi yenye unavaa, hata mtu akikuangalia anaona huyu mtu kweli ni mtu ambaye sasa Amefika mwisho.
Amefika mwisho.
Nilikuwa nimefika mwisho. Lakini niliweza kuokoka hiyo mwaka, nimekuambia ni mwaka wa 2006 September date 17. Siwezi sahau kwa sababu ilikuwa ni muujiza kwangu.
Amen.
Na muujiza pia kwa wazazi wangu. Kwa sababu tulikuwa tumefika mahali paka unakunywa unaletwa nyumbani, tulikuwa tumefika mahali paka unakunywa unalala kwa mitaro. Tulikuwa tumefika mahali paka wewe mwenyewe au unatembea hata bila viatu, maybe mahali ulikunywa ukalala kwa mtaro ukaibiwa viatu. Lakini hata wakati huo mimi sikuwa navaa viatu, nilikuwa navaa slippers. Kwa sababu hata ukivaa viatu ukilewa ulale kwa mtaro, si viatu zitaibiwa. Sasa hii wokovu ilikuwa ni muujiza kwangu. Mimi niliona mkono wa Mungu ukiwa juu yangu. Kwa sababu after kwenda kanisa, mahali nilienda kanisa na nikaokoka, hata wakati mahubiri yameisha, mhubiri amemaliza kuhubiri akasema wale wanataka kuokoka watokee. Hata kutokea sijui nilitokea aje, lakini nilijikuta kwa madhabahu.
Kwa hivyo kwanza ni kuenda ulienda kwa kanisa?
Kwanza nilienda kanisa. Na hata vile nilienda kanisa ni vile tu niliona one of my relative akienda kanisa, nami pia nikasikia nina hiyo mwito wa kwenda kanisa. Nami pia nikaamua acha niende kanisa. Na nilipoenda kanisa, mhubiri akahubiri, na alipohubiri akasema wale wanataka kuokoka wakuje, nami pia nikatokezea na nikaokoka. Na nilipookoka mi nikarudi nyumbani after service, nikarudi nyumbani. Na nikiwa tu kwa njia, hata nikienda wakati nilikuwa narudi nyumbani, Ningesikia harufu ya sigara, nilikuwa nasikia ikinuka mbaya sana.
Kuna jambo la kushangaza hapa, umesema uliweza kuokoka na sasa ukitoka nyumbani ulikuwa ule the addicted person, mwenye alikuwa addicted, mwenye anatetemeka lazima akunywe. Lakini umefika kanisani na umeamua kuokoka, umetokea pale mbele, umeombewa na umekubali wokovu. Baada ya kuokoka umetoka unasikia harufu mbaya ya sigara. Na nilikuwa nataka niulize, wakati uliokoka ama hii mambo ya kukunywa pombe, kuvuta bangi na hizi zote, uliweza kuacha vipi?
Sasa hiyo ndio nasemanga hiyo ni muujiza wa Mungu, kwa sababu ni ile rehab ya Mungu.
Mhm. Mhm.
Unajua ni mzuri, kuna watu upelekwa rehabilitation na wazazi au na marafiki, kwa sababu ukifika ile stage kuacha pombe ama kuacha hizi madawa ya kulevya si rahisi.
Yes. Mhm. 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 Mhm.
Na ndio mzuri ikiwa wewe unatumia hizo sigara na pombe na umekunywa miaka mingi, ukitaka kuiacha enda rehabilitation, kwa sababu ukienda mahali pale watakusaidia na utaacha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu kuna ile stage unafika hata ukitaka kuacha hauwezi, kwa sababu umekuwa addicted.
Mhm. Mhm.
Ati wakati hata hauna sigara, na ukisikia tu harufu ya sigara unasikia kiu ya sigara, uko kiu ya pombe, hata kuacha wewe mwenyewe hauwezi.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini yangu nashukurungu Mungu kwa sababu hii ni mkono wa Mungu, si kwa uwezo wa mwanadamu au uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mungu.
Mhm. Na pia wewe ukawa kwa moyo wako ulikuwa umeamua sasa utawacha.
Kwa moyo wangu nilikuwa nimeamua, sasa nilikuwa natafuta mahali ninaweza kusaidika.
Mhm.
Sasa ndio nikasema wacha niende kanisani, kwa sababu mahali nilikuwa enyewe mimi nilikuwa nimefika mwisho, nilikuwa sina rafiki, nilikuwa nimekataliwa, nilikuwa kilio cha wazazi.
Mhm. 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 Mhm.
Umefika mahali umekuwa kilio cha wazazi, ni aibu wakati wewe unalala kwa mitaro, ni aibu wakati unaonekana uko na slippers moja umelewa, ni aibu wakati inaonekana wewe paka mavazi yako yamechakaa,
Mhm. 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 Unaonekana kama mtu ambaye hajielewi.
unaonekana ni kama wewe ni mtu ambaye amepotoka, hajielewi.
Mhm.
Sasa nilikuwa nimefika hiyo stage. Sasa wakini wakati nilipofika hiyo stage ndio nikaenda kanisani, kwa sababu sasa natafuta msaada wangu kutoka kwa Mungu.
Mhm.
Nimeona mahali tu naweza enda nisaidike, nikaona tu mimi niende tu kanisani. Hata kama nitaisha, wacha niishie kanisani. Kwa sababu hata mimi naona ni kweli hata afya yangu imezorota.
Mhm. Mhm.
Ndio nikaenda kanisani.
Mhm.
Mahali nilipoenda kanisani, mhubiri akahubiri, na wakati alimaliza kuhubiri akasema uko hapo na ungetaka kuokoka, kuja uokoke.
Mhm.
Mimi hata venye nilitokea sijui, nikaenda na nikaokoka, nikatubu dhambi zangu zote na nikamuaccept sasa Mungu na Yesu awe mwokozi na mkombozi wa maisha yangu, na ikawa hivyo, na nikaokoka na nikarudi nyumbani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini hata nilipokuwa njiani nikirudi nyumbani, niliona Mungu, kwa sababu mimi ambaye nilikuwa navuta sigara, nakutana na watu njiani wanavuta sigara, lakini ile harufu ya sigara ambayo ilikuwa inanivutia sasa imeanza kuwa ni kitu inanuka mbaya.
Mhm. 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 Hutaki hata kusikia hicho sasa kinakuwa nacho ni kama kinaya. Mtu ambaye alikuwa anakunywa sigara, anavuta sigara, hawezi ishi bila kuvuta na kukunywa, unasikia harufu ni mbaya.
Nasikia harufu ni mbaya.
Mhm. Ulipofika pale nyumbani.
Nilipofika pale nyumbani na nikaenda nikaambia my mom, mimi nimeokoka.
Mhm.
My mom akaamini nimeokoka, na nikaenda nikatembelea paka our grandmother, alikuwa ananiombea sana.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia nao shushu, mimi kutoka siku ya leo mimi nimeacha pombe na nimeokoka na nimetoka kanisani, na tulikuwa na nilikuwa na one of my relatives, na nimetoka kanisani na nimeokoka, na mimi kutoka siku ya leo sitakuwa nikikunywa pombe tena.
Mhm. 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 Mhm.
Na kutoka hapo, na ni kweli, na hiyo usiku nikalala. Na unajua singelala kama sijakunywa pombe, lakini hiyo siku nililala na sikuvuta sigara na sikunywa pombe.
Mhm. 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 Nakumbuka pale awali ukituelezea ama juma lililopita ulituelezea kwamba ukilala kama hujakunywa pombe kuna zile ndoto mbaya, zile nightmares ambazo zilikuwa zinakupata, wakati huu sasa hazikupati.
Wakati huu paka nililala kama mtoto.
Mhm.
Na mbeleni singelala wakati nilikuwa nakunywa pombe, singepata usingizi nikiwa sober.
Mhm. Mhm.
Lazima niwe mlevi ndio nilale.
Mhm.
Lakini hii sasa hata nilishangaza sana, kwa sababu nilijisikia asubuhi wakati kumekucha, On now, ikawa ilikuwa ni Monday morning.
Mhm. Mhm.
Na saa hiyo nimelala na sijaota hizo ndoto, na nikaamuka na nikakuta hata nikaenda nikatafuta Biblia ambayo ilikuwa kwa siku hiyo nilikuwa nakaa hapa Githurai, kwa sababu saa hiyo singeweza hata kujilisha, singeweza hata kujikombolea nyumba.
Mhm. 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 Mhm.
Ile stage ilikuwa ni stage sasa ile ya kusaidiwa.
Mhm.
Sasa nilienda kwa nyumba ya wazazi wangu na nikachukua Biblia ambayo ilikuwa huko na nikaingia nayo kwa nyumba na nikawa sasa nimeanza kusoma sasa Biblia, neno la Mungu.
Mhm. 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 Kwa hivyo uliweza kujikeep busy na mambo ya kusoma Biblia.
Nikaanza kukua sasa, na wakati wangu wote ni wa kusoma Biblia na wakati wa kuomba, kwa sababu si hata maandiko matakatifu inatuambianga tuombe kila wakati ili tukue least in temptation.
Mhm. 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 Yes.
Na pia maombi changes things.
Mhm.
Maombi ubadilisha.
Yes.
Na mimi nikawa sasa ni mtu ambaye nimefurahi sana, kwa sababu naona sasa mimi nimekuwa kiumbe kipya.
Mhm. Mhm.
Na ni ukweli, si ukiokoka unakuwa kiumbe kipya, unasahau na ya kale. Ya kale imepita.
Ni kweli. Ni kweli.
Mimi nikawa sasa kiumbe kipya.
Mhm.
Na nikawa sasa wakati wangu mwingi sasa ni kusoma Biblia na kufanya na kuomba na kuenda kanisani na kumtafuta Mungu zaidi
Mhm. Mhm. Na kumtafuta Mungu zaidi. Kwa hivyo inamaanisha wakati ulitoka kanisani umeokoka, uliweza kuendelea kuenda kanisa kila wakati sasa.
kila wakati.
Mhm.
Kenye Mungu tena alinifurahisha sana ni wakati alikuja sasa akanitenganisha na hao marafiki wangu wote ambao tulikuwa tunakunywa pombe na wao, ambao tulikuwa tunafanya hii mambo na wao ya kupika hiyo chang'aa ama
Mhm. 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 Ya kuuza pia bangi.
ya kuuza pia bangi na kuvuta.
Mhm. Mhm.
Akanitenganisha na wao marafiki.
Mhm.
Saa hiyo hata Mungu alikuja akanishikanisha na mzee mmoja.
Mhm.
Huo mzee alikuwa na duka moja kubwa hapa, alikuwa na duka moja kubwa Zimmerman.
Mhm.
Na huo mzee alikuwa anataka mtu ambaye ata trust awe akimanage hiyo duka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na huo mzee tulishikana na yeye na akaniachia duka, kwa sababu yeye alikuwa anakaa pande za Murang'a, lakini duka ilikuwa hapa Zimmerman.
Mhm. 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 Yes.
Sasa hiyo duka akaniachia na nikawa mimi ndiye muuzaji na ndiye manager na imanage.
Mhm. Yule ambaye wakati ule wa kukunywa pombe before kubadilika, ambaye ulikuwa umepatiwa magari ukakuwa manager, lakini ukaweza kunyang'anywa ile kazi kwa sababu haungeweza kuangalia kazi vizuri.
Yes.
Sasa imefika pahali sasa umeanza kukubalika, maana baada ya wokovu umeweza kukubalika, maana ule mzee sasa amekutrust na duka lake.
Ya, baada ya wokovu sasa nimeanza kukubalika. Mtu ambaye alikuwa rejected,
Mtu ambaye alikuwa hana kazi.
mtu ambaye alikuwa hana kazi, mtu ambaye alikuwa mchafu, mtu ambaye alikuwa mlevi, sasa nimebadilika.
Mhm. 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 Kweli kabisa.
Na Mungu akanishikanisha na huyu, kwa sababu hata kule upande wetu wa Githurai, marafiki wa wazazi na marafiki wangu wale walikuwa hawatumii hizi sigara ama hawavuti bangi na hawanywi pombe, hawakuamini.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa sababu mahali ile stage nilikuwa, wengi walikuwa wamesema enyewe siwezi survive for more than 3 months ama 2 months kwa venye ile hali nilikuwa.
Three. Mhm. Mhm. Yes.
Sasa wengi hawakuamini nimeokoka.
Mhm.
Lakini after 2 months wengi waliamini sasa nimeokoka, kwa sababu hata Mungu alinivalisha glory ingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ule mtu ambaye alikuwa amezeeka amerudi kijana, na mtu ambaye alikuwa amekataliwa ameanza kukubalika.
Ehe. Na yule ambaye alikuwa amekataliwa. Na maana huu ushuhuda ulikuwa umengojewa sana. Ni vizuri ukaweza kuelezea kijana pale ambaye anasema labda yeye ako kwa ameshaingia kwa addiction, ama yeye ameshaingia kwa dawa za kulevya, ameshaingia kwa pombe, ameshaingia kwa bangi, anauza, ataweza kutoka aje katika hii maisha? Labda unaweza ukamwambia jambo moja la kumtia moyo.
Mimi naanza kamwambia, yani kumtia moyo na neno la Mungu, nimwambie tafuta Mungu wakati anapopatikana, na ukitafuta Mungu na moyo wako wote utamupata.
Mhm. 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 Kweli.
Na ni kumwambia hakuna jambo ambalo ni ngumu kwa Mungu.
Mhm.
Hata Mungu anasemanga, is there anything too hard for me? Kwa Mungu hakuna kitu ngumu.
Mhm.
Mungu anaweza yote.
Mhm.
Kwa sababu Mungu alitengeneza njia kwa bahari ya Shamu.
Mhm.
Huyu Mungu alikuwa na Israeli na akawatoa utumwani huko Misri na akawakomboa kutoka katika hiyo utumwa.
Yes. Mhm. Mhm.
Huyo Mungu alikuwa na Elia na Elisha, huyu ndiye Mungu leo, kesho na hata milele.
Yes. Na hata milele. Mhm.
Abadilikangi, ako na uwezo yote.
Mhm. Yes.
Hapo ndio mimi nilijua Mungu anaweza.
Mungu ambaye aliweza kuokoa Michael siku ya leo.
Mungu ambaye aliweza kuniokoa mimi Michael.
Yes.
Na saa hiyo watu walikuwa wananiita Kinus.
Mhm.
Kinus. Sasa ameokoa Kinus.
Sasa ulikuwa Ehe.
Na alifanya paka marafiki wangu wengi saa hii wakaokoka.
Yes. Mhm.
Marafiki ambao tulikuwa tunakunywa na wao ni wengi saa hii wameokoka.
Yes. Mhm.
Na Mungu amewarejeshea maisha ambayo hawakuwa nayo pale awali.
Mhm. Mhm.
Walikuwa kama mimi, lakini saa hii wakati nilipookoka, after 3 months waliamini na kweli kuna Mungu.
Mhm. Mhm.
Na kama ni mimi nimeweza kubadilika.
Kama ni wewe uliweza kubadilika. Na jambo la kushangaza ni vile hii addiction iliweza kuisha. Kwa hivyo ina maana kuwa Mungu anaweza akamaliza hata hii tamaa, hii kiu. Unajua anasema nahisi kiu ya, kuna hii kiu ya sigara, kuna hii kiu ya bangi, kuna hii kiu ya pombe. Kumbe Mungu anaweza akamaliza ile kiu.
Mungu, hakuna kitu ngumu kwa Mungu.
Na wewe ni mshahidi kweli.
Mimi ni shahidi.
Mhm.
Hakuna jambo ambalo ni ngumu kwa Mungu.
Mhm.
Mungu anaweza yote.
Mhm.
Kwa jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Kuna pahali ulikuwa umefika ukaona ni kama maisha yako yamefika mwisho.
Mimi nilikuwa nimefika mwisho, hata nilikuwa nimepoteza matumaini, sikuwa na matumaini, nilikuwa nimefika.
Mhm. Mhm.
Unajua ukifika mahali ukataliwe na paka na warafiki, ukataliwe na watu wenyu kwa sababu ya ile hali uko, hata wewe unafika mahali unaona wewe ni bure.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Paka wewe unafika mahali paka unaanza taka pia uage dunia, kwa sababu kama kwa watu wewe ni kitu bure, umekataliwa na watu, wameona hauna maana kwao.
Mhm. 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 Yes.
Lakini wakati niliokoka ni wengi sana sana sana, hata hao ilibidi hata hao waokoke na waweze kumpatia Mungu maisha yao, kwa sababu walishtuka,
Mhm. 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 Mhm.
wakaona mkono wa Mungu, wakaona uwezo na nguvu za wake Mungu, na pia wakaanza pia kuniuliza unaendaga kanisa wapi, na nikaeleza mahali mimi huenda kanisa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na wengi mpaka wakaanza sasa kukuja kanisa, na wakaokoka, na wakaacha pombe, wameacha sigara, wameacha hizo madawa.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo baada ya kuona vile ulivyokuwa na vile maisha yako yamebadilika, watu wengi waliweza kukufuata.
Watu wengi waliweza kunifuata kwa sababu unaona walikuwa wamesema mimi hata nikisema nimeokoka walikuwa wanasema ni kama kichwa imeniruka.
Mhm. Mhm.
Walikuwa wanasema huyu anawezaje okoka?
Ehe.
Huyu anaweza kweli badilika?
Mhm.
Huyu tunaambia ni kichwa ameruka.
Ataishi vipi? Mhm.
Huyu saa hii ajielewi.
Mhm.
Lakini after 3 months ndio walikuja kuamini nimeokoka.
Mhm.
Na mimi katika maisha ya wokovu nilikaa ile maisha ya kusoma neno la Mungu na kuomba.
Mhm. Mhm. Na unaweza sema maisha yako yamekuwa vipi tangu kuokoka kwako ukilinganisha maisha yako pale awali, zile raha, zile hayo mambo yote na sasa maisha yako katika wokovu, unaweza ukasema yako vipi?
Maisha yangu katika wokovu naweza sema ni maisha ambayo iko na amani.
Mhm. Mhm.
Amani si kuwa nayo, nikapata amani.
Kweli.
Juu Mungu ndiye the Prince of Peace.
Peace. Mhm.
Nikakuja nikapata amani.
Mhm.
Nikawa sasa hata kuna ananifariji kupitia kusoma neno lake.
Mhm.
Nikawa sasa ananitia hata moyo mimi ambaye nilikuwa nimekata tamaa.
Yes.
Mungu ananitia moyo.
Mhm.
Sasa matumaini yangu yote nikaondoa kwa wanadamu.
Na labda unaweza ukatuambia kama kuna achievements ambazo umepata ukiwa katika wokovu ambazo ungejua zamani, ungeokoka zamani. Maana ukilinganisha ile maisha yako ya kitambo ni challenges tu zilikuwa, lakini sasa kwa sahii wakati umeokoka unaweza sema kuna achievements ambazo umeweza kupata katika wokovu.
Achievement mingi.
Mhm.
Kwa sababu wakati tu nilianza hii safari na Mungu na Yesu na Roho wake Mtakatifu, nimeona achievement mingi.
Mhm. Yes. Mhm.
Mimi ambaye sikuwa na mapato, unaona kama huu mzee ambaye aliniajiri niwe manager wa duka yake, huo mzee alinitrust.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na hata hakuna hesabu tulifanya naye mwaka mzima.
Jambo la kwanza uliweza kukubalika.
Jambo la kwanza niliweza kukubalika.
Mhm.
Jambo la pili na la tatu ni jambo nyingi niliweza sasa mtu ambaye alikuwa amekataliwa nikaanza kukubalika, hivyo umesema, wazazi pia wakanikubali, marafiki all our relatives wakanikubali, na wakaona paka Mungu ameanza kuniinua kutoka utukufu huu hadi utukufu mwingine.
Mhm. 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 Yes. Mhm. Mhm.
Mtu ambaye alikuwa ambaye alikuwa a needy person, sasa a poor person, ni mtu paka sasa hata yeye mwenyewe anajikimu kimaisha.
Mhm. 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 Anajikimu kimaisha. Mhm.
Yes.
So unaweza ukaambia mtazamaji pale ya kwamba kwa Mungu kunayo, uliweza kupata another chance in life.
Yeah, kwa Mungu niliweza kupata nafasi nyingine, na Mungu is a God of restoration, kwa sababu amerestore kile chote kilichokuwa kimeibiwa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mungu alirestore, huwa anarestore chochote kilikuwa kimeharibiwa, kwa sababu maisha yangu ilikuwa imeharibiwa, mimi mwenyewe nilikuwa nimeibiwa na huo shetani, na alikuwa ameniangamiza.
Amen. Mhm. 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 Mhm.
Sasa alikuwa anaelekea kuniua, kunimaliza, lakini after hiyo kuokoka, Mungu amerestore life yangu, kwa sababu kama sio Mungu singekuwa uhai, kama sio Mungu singekuwa na amani, kama sio Mungu singekuwa nimefika mahali nimefika.
Mhm. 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 Mhm.
Nimeona mkono wa Mungu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu katika ahadi zake.
Yes. Mhm.
Ameniahidi kupitia kusoma hilo neno, kupitia kusikia neno, kupitia watumishi wa Mungu, na ametimiza yote, ametimiza na anatimiza.
Mhm. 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 Yes.
Yaani Mungu mwaminifu.
Mhm.
Mahali niko si hapa nilikuwa.
Yes.
Mahali nilikuwa mtu ambaye paka nilikuwa mtu mchafu.
Mhm.
Mavazi sikuwa, viatu sikuwa, lakini saa hii Mungu amenibariki.
Mhm. Mhm.
Saa hii mimi ni mtu ambaye hata ukiniangalia sinapendeka.
Ya, kabisa. Mungu akubariki sana. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, ni vizuri ukaweza kujifunza na mambo kama haya ya kwamba katika maisha ama katika wokovu kunazo achievements ambazo Bwana Michael aliweza kupata na ako na ushuhuda ya kwamba Mungu anaweza akakukomboa katika hiyo hali, katika hiyo shida ulio nayo, katika hiyo hali ambayo uko nayo, unasikia uko in addiction, huwezi toka mahala pale, lazima ukunywe pombe, lazima uvute bangi. Hapana, kunalo tumaini na Mungu anaweza akakupatia nafasi nyingine kama vile alivyoweza kumpatia Michael. Na Bwana Michael, unaweza tuelezea kama katika haya maisha kunazo changamoto umeweza kupata?
Changamoto nimepata changamoto mingi sana.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu unaona hata maandiko yanasema hatuendi kwa kuona, tunaenda kwa imani.
Mhm. Mhm.
Na naamini Mungu kwa sababu katika hii maisha ya wokovu hata Yesu alisema kuna njia ngapi?
Mhm. Mbili.
Mbili.
Mhm.
Moja ni pana, ingine ni nyembamba, na hiyo nyembamba iko na mimba.
Mhm.
So kuna mimba mingi sana katika hii wokovu. Na wewe ukiwa mtu wa Mungu, ukiwa muombaji na mtu anasoma neno lako la Mungu, linakutianga moyo na linakutia nguvu katika hizi changamoto.
Mhm. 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 Na mwisho unatokea ukiwa mshindi.
Na mwisho utatoka ukiwa mshindi, kwa sababu unatumainia Mungu.
Mhm.
Na wale wanatumainia Mungu ni kama mlima wa Sayuni, hauwezi kafanya nini?
Mhm. Mhm.
Katingizika.
Ukatingizika. Mhm.
Lakini ile changamoto nilikuja ikanipata.
Mhm.
Kuna wakati nilikuja nikapata accident.
Mhm.
Kuna mahali nilikuwa nafanya kazi ya painting, na ilikuwa ni December 31st, 2016, na nikaanguka, na nilipoanguka nikawa unconscious.
Mhm. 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 Mhm.
Kuwa unconscious ni ile hata mimi mwenyewe sijielewi.
Haujielewi. Mhm.
Na nikaweza kutolewa hapo, nikapelekwa hospitali nyingine iko tu hapo around Kasarani, na hapo madaktari wakasema hii case kwao
Mhm. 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 Mhm.
ni ngumu.
Mhm.
Ndio sasa ikabidi daktari atafutwe, na nikaweza kupewa transfer, nikapelekwa huko MP Shah ili nifanywe operation.
Mhm. Mhm. Kwa sababu ilikuwa serious hadi ungefanywa operation.
Ilikuwa serious kwa sababu nilianguka nikagongwa kichwa, na ikawa ina injury.
Mhm. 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 Mhm.
Ikawa sasa nina bleed, na ile bleed nikawa na clot.
Mhm. Mhm.
Sasa lazima ningefanywa operation ndio ile clot iweze kutolewa.
Tutakomea hapo kwanza. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kusikia Bwana Michael akiendelea kutuelezea maisha yake katika wokovu na jinsi maisha yalivyokuwa. Ameweza kutupatia ushuhuda wake na tumesikia kwamba katika ama kwenye kwake Mungu kunalo tumaini na pia kunayo nafasi nyingine. Tunaenda kurejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Karibu tena Bwana Michael, ukaweza kuendelea kutuelezea vile mambo yalivyokuwa.
Asante kwa kunikaribisha kwa nafasi nyingine.
Mhm.
Tunashukuru Mungu kwa yote.
Mhm.
So Ndipo nilipelekwa pale Mpisha na ikasemekana sasa operation ifanyiwe hapo, na ile operation ilikuwa ni ya kuondoa hiyo clot.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nilipokuwa pale ilibidi paka wazazi waitwe na pia my wife aitwe, ndio wasign, ndio wasikaje sue the hospital, kwa sababu paka madaktari walikuwa wanasema life ni 20 na death ilikuwa ni 80%.
Mhm. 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 Wow. Mhm.
It was serious.
Yes.
Na ndipo sasa niliweza kuingizwa theater, na hata before niingizwe theater walikuwa wamesema nitakaa ICU, nikitoka kwa operation nitakaa ICU for 3 weeks, na nikitoka ICU nitakaa ward for 6 months nikiwa in a coma.
Mhm. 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 Wow.
So nikaingia hiyo 31st 2016, wakati watu wanarukisha mwaka makanisani, mi nilikuwa kwa theater nikifanywa operation.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu hata wachungaji wangu waliniombea sana, na pia marafiki wangu wakaniombea sana juu walipata ile ripoti.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa nikiwa kule theater, ni operation ilifanywa 8, 10 hours. Hiyo operation ilifanywa 10 hours kutolewa ile ya,
Mhm. Ya kichwa sasa. Mhm.
kwa sababu hata kichwa haikuwa na outer, ilibidi kichwa ifunguliwe ndio ile clot itolewe.
Mhm. Mhm. Itolewe. Mhm.
So wakafungua kichwa ndio watoe ile clot.
Mhm. Mhm.
Na after that operation nikapelekwa kwa ICU, na ICU walikuwa wamesema nitakaa 3 weeks, lakini Mungu ni mkuu na Mungu ni wa ajabu na ni Mungu mwaminifu.
Mhm. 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 Na ni mwaminifu. Mhm.
Nilikaa ICU for only 24 hours,
Ambayo ilikuwa imeambiwa utakaa for.
3 weeks.
Mhm.
Walikuwa wamesema nitakaa 3 weeks ICU, lakini walipomaliza operation, waliponipeleka ICU, nilikaa for only 24 hours, nikatoka ICU na nikaenda nikapelekwa kwa ward, na walikuwa wamesema ward nitakaa 6 months nikiwa in a coma, na katikati ya 6 months nitaaga kulingana na zile ripoti.
Mhm. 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 Yes. Mhm. Months. Mhm. Mhm. Hauwezi ukamaliza ile miezi 6.
Hizo ilikuwa ripoti za daktari.
Mhm. Ripoti ya daktari ilisema ya kwamba huwezi ukaishi kwa miezi 6.
Siwezi kakaa kwa in a coma for, siwezi maliza 6 months in a coma. I will pass, nitakufa.
Mhm. Mhm.
Yeah, hiyo ndio ilikuwa ripoti yao.
Mhm.
Lakini Mungu ni wa ajabu, maana nilikaa after 7 days I was discharged.
Mhm. After siku 7.
After siku 7 I was discharged.
Mhm. Mhm.
Na kuna mayanko ambaye alikuwa amenikalisha kwa ward.
Yes.
Akiwa amenikalisha kwa ward that time sikuwa nimedischargiwa.
Mhm.
Kuna daktari alikuja akakaa kwa kiti kwa hiyo ward.
Mhm.
Akakaa for 15 minutes. Na alipotoka mayanko akamuuliza daktari, kuna jambo?
Mhm.
Kuna jambo?
Mhm.
Akamwambia hapana, lakini huyu kijana ule Mungu anaomba asiache kuomba huo Mungu, kwa sababu hata sisi tumeshangaa tukiwa madaktari,
Mhm. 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 Mhm.
kwa sababu unaona maripoti yao haikuwa, ilikuwa tofauti sana na ripoti ya Mungu.
Aha. Aha.
Na ndipo after 7 days nikawa discharged na nikapelekwa nyumbani.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati nilifika kule nyumbani,
Mhm.
kile nashukuru Mungu sana ni yale matendo Mungu amenitendea.
Mhm.
Kwa sababu mimi sikuwa hata najua mama yangu ni nani, wazazi wangu ni wazazi wangu, singekuambia this is my father or this is my mother.
Ulikuwa umesahau kila kitu.
Nilikuwa nimesahau kila kitu. Singekuambia nilisomea wapi.
Ama in short ulikuwa umepoteza ama ume lose memory.
Memory yote ilikuwa nimelose.
Mhm.
Kwa sababu singekuambia niko kwangu, singekuambia huyu ni my son, huyu ni my wife, singekuambia.
Mhm. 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 Mhm.
Singekuambia nilisomea wapi. Nilikuwa memory yangu yote ilikuwa imeenda.
Mhm.
Na Ndio siku moja nikipelekwa nikirudishwa hospitalini, nikapitishwa kanisani na my pastor akaniombea.
Mhm. Mhm. Maana ulikuwa unarudi hospitali.
Ya, nilikuwa narudi hospitali.
Mhm.
My pastor akaniombea.
Mhm.
Na wakati huo nilikuwa nimewekwa paka hook kwa kichwa.
Mhm. Hook.
Hook.
Mhm.
Kwa sababu unajua skull huwezi kaishona.
Ehe.
Kwa sababu wakati kichwa ilifunguliwa haunge unge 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 ni, kuna hook ziliwekwa.
Mhm. Mhm.
So wakati huo nilikuwa narudi hospitalini na nikapitia kanisani na my pastor akaniombea na akaniambia enda uambie daktari akutoe hizo hook.
Mhm. Mhm.
Na nilipoenda hospitali nikaambia daktari
Mhm.
nimepitia kanisani na nimeambiwa na my pastor unitoe hizi hook.
Mhm. Mhm.
Na yeye alipopima akasema na ni kweli umepona, acha tutoe hizo hook.
Mhm. Mhm.
Wakatoa hizo hook.
Mhm.
Lakini niliporudi nyumbani, it was on Wednesday morning, memory yangu ilirudi.
Mhm. Mhm. Ulisema pale awali ya kwamba ulikuwa umesahau kila kitu, huelewi uko wapi, hujielewi wewe mwenyewe ni nani, watu ambao wako karibu na wao pia wa karibu sana pia hauwaelewi. Lakini baada ya kuenda kuombewa, umeenda hospitali na umerudi, memory imerudi.
Ya, wakati ilianza kurudi sasa, ilianza kurudi kwa sababu hapo nilianza kukumbuka nao niko kwangu, nikaanza kukumbuka huu ni my son, nikaanza kukumbuka huu ni wife, nikaanza kukumbuka the name of my parents, nikaanza kukumbuka nilisomea wapi.
Iliweza kurudi vipi? Mhm. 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 Mhm.
Unaona?
Ehe.
Nikaanza kukumbuka hata nakaa wapi, kwa sababu mbeleni sikuwa hata nakumbuka, yani memory ilikuwa imeenda.
Yes. Mhm.
Nilikuwa nimerudi mtoto.
Mhm.
Kwa sababu unajua mtoto akizaliwa hakuna kitu anajua.
Hakuna chochote anacho. Mhm.
Yeah. Lakini sasa memory zikaanza kurudi kwa sababu hata kuna wakati ningekuwa naenda mahali, nifike mahali nisahau, ni change njia, niende na njia ingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini baada ya kwenda kidogo ndio nitarudi tena nikumbuke, hapana, sielekei pande hii, naelekea pande hii.
Mhm. Namaanisha umetoka kwa nyumba, tuseme unaelekea kama Kasarani ama unaenda Nairobi town.
Ya, tuseme naenda mahali ama naenda, tuseme naenda Githurai ama naenda Kasarani.
Mhm.
So inaweza fika mahali ni divert.
Mhm. Mhm.
Either ni change, nichukue njia ingine. Sasa nikiwa kwa hiyo njia ndio nitarudi nikumbuke, hapana, sikuwa naenda pande hii, nilikuwa naenda pande ile.
Mhm. Sikuwa niende huko. Mhm. Mhm.
So unajua inabidi narudi nachukua ile njia ambayo itanipeleka mahali nilikuwa naenda.
Mhm.
Yeah. Hata kuna mahali ningefika mahali na kula, lakini nerves ya kumeza imekufa, siwezi meza.
Mhm.
Ama kuna mahali naweza kuwa nainama, lakini nerves ya kuniambia niinamuke, siwezi inamuka.
Mm. Mhm. Mhm. Ukiinama utabaki tu pale umeinama.
Mpaka ile sasa ina click ndio unainamuka. Ama una hiyo mpaka nikauliza daktari akaniambia ni nerves zilikuwa zimekufa.
Mm. Mhm.
Kwa sababu saa zingine ningekuwa naona lakini watu wanabadilika wanakuwa image.
Mm. Aje kama
Yaani naona siwezi sema ni wewe. Unaona kaa hivi na kuangalia najua wewe ni Margaret.
Mhm. Mhm.
Na unaweza kuwa mahali na kuwa ni kama macho ni kama kupotea.
Mhm.
Sasa naona tu an image na siwezi kuambia huyo sasa ni Margaret.
Hata kama ni mtu ambaye unamjua kabisa.
Kabisa, yani unakuwa ile siwezi sasa, yani picha yako haikuji yote.
Mhm.
Unaona, unakuja tu kama kivuli.
Mhm.
Sasa siwezi jua wewe ni Margaret.
Mhm.
Ama siwezi jua huyu ni my brother or my sister.
Mhm.
Sasa hiyo safari
Ni mambo ya nerves, ni shida sasa na memory sasa, ni ile shida ya memory sasa ilikuwa.
ya, kwa sababu daktari aliniambia wakati walinifanya operation, brain zangu zilikuwa zimevimba, swollen, na hawangeguza.
Mhm. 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 Mhm.
Unaona?
Mhm.
Na sasa hiyo ni kumaanisha sasa ndio unaona nerve zangu zote zilikuwa zimekufa.
Mhm.
Ya. Ndio paka ya macho, kuna saa zingine ningeangalia hivi naona giza.
Wow. Mhm.
Kuna saa zingine hata ya masikio hausikii. Kuna saa zingine hata unaweza nusa kitu haujui hizo hauwezi sikia, hauwezi usikie ile harufu.
Hausikii ile harufu. Mhm.
Yeah.
Wow. Kwa hivyo ile memory ilikuathiri sana katika maisha yako.
Yeah. Lakini baada ya maombi, ninakwambia prayer of a righteous man availeth much.
Mhm. Mhm.
Maombi yalibadilisha ya wenye haki.
Ya mwenye haki. Mhm. Mhm.
Inabadilisha kwa sababu kupitia maombi yenye nimeombewa na my pastors na maombi yenye nimeombewa na my friends na family, hiyo ndio ilifanya paka mimi mwenyewe nika memory ikarudi.
Mhm. Mhm. Na families. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu nimekuwa na uchungu kwa kutoka mwaka wa 2017.
Wakati ambapo ulipata ile accident.
Ya, kwa sababu tukiruka mwaka, niliruka mimi nikifanywa operation. So mwaka wote wa 2017 nimekuwa na uchungu mingi sana. Na saa hiyo ndio unasikia mpaka nerves zilikuwa zimekufa. Lakini wakuta maombi nerves zikafufuka.
Na ukakumbuka kila kitu.
Nikaa sasa nakumbuka kila kitu.
Hadi wa leo huwezi sema kuna wakati unafika unasahau jambo, unasahau ulikuwa unaenda hivi, unarudi vile. Sasa iko kabisa, ama uliweza kurudisha memory yako vile ilivyokuwa?
Niliweza kurudisha memory yangu vile ilivyokuwa. Kwa sababu ya maombi na nguvu za Mungu. Hapo ndio nikajua kweli Mungu ananipenda na amenipatia nafasi nyingine.
Sana.
Kwa sababu hata kukiangalia zile ripoti za madaktari hata ziliwashangaza, kwa sababu hiyo ya Mungu ilikuwa tofauti sana na yao. Hata hao hawakuamini ati mimi mwenyewe ati nimetoka kwa ICU mahali walikuwa wanasema nitakaa 3 weeks. Nimedischargiwa mahali walikuwa wamesema nitakaa in a coma for 6 months, but nimedischargiwa after 7 days. Hiyo ni memory imerudi. Sio ni muujiza wa Mungu.
Ya ukweli kabisa.
Hiyo kitu ndio inafanyanga nashukuru Mungu kila wakati, namtukuza Mungu kila wakati kwa kunipatia hii nafasi nyingine.
Na unaweza sema katika maisha, maana ulikuwa umeambiwa hata hutamaliza miezi 3, kulingana na vile wameona ni kama memory haiwezi rudi, ikaonekana ni kama umefika mwisho, pia wewe ukajihisi ni kama umefika mwisho. Na sasa vile ambavyo umefika, umesema ni mwaka wa 2017. Kwa hivyo from 2017 to now ni zaidi ya miaka 3 Mungu amekuwezesha kufikisha huu wakati. Unaweza sema nini kwake Mungu?
Kwake Mungu ni kumpea sifa zote na utukufu wote na shukurani yote kwa ajili ya haya makuu amenitendea. Kwa sababu mimi ni mtu nilikuwa nimeaga, lakini Mungu akanifufua kwa sababu bado sijamaliza kazi yake.
Yes.
Sana nashukuru Mungu, nashukuru Mungu sana kwa jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Na kunaye mtu ako pale nje labda nasikia na yeye ni kama amefika mwisho, hana tumaini, na labda hata shida ambayo anapitia haijafikia kama ile uliweza kupitia wakati ulipata ile accident. Pia yeye unaweza mwambia jambo moja.
Naweza mwambia asikose matumaini na aweke matumaini yake yote kwa Mungu, aiondoe kwa wanadamu, aweke matumaini yote kwa Mungu.
Yes. Yes.
Maana hata kuna ingine ilibidi nifanywe operation ya pili, ile ya kufanywa construction. Ile ya kufanywa construction. Kwa sababu unajua kichwa ilikuwa imegongwa wakati ilianguka, kichwa ilibondeka, maana skull ilikuwa ime break break. Sasa kuna mahali unapata kichwa yangu pande moja ilikuwa juu, ingine ilikuwa chini. Hapa foreface yote ilikuwa imeingia na ndani. Sasa nikabidi nirudi nifanywe nini? Operation ya pili, na ndiyo construction.
Operation.
Na hiyo nilifanywa mwaka wa 2018 March. Ndio nilirudi nikafanywa hiyo construction. Na hiyo construction hata saa hiyo ni mimi mwenyewe nilijipeleka. Na nikajipeleka na ule tu daktari alifanya hiyo operation ya kwanza, ndiye alifanya tu hii ya pili. Na mimi nilipokuwa najipeleka, nilipitia kanisani na tukakuwa na wakati na nikaombewa na wachungaji wangu wa Mungu, na mimi mwenyewe nikaenda nikiwa na imani. Na nikaambia Mungu, wale malaika ambao waliingia ule daktari aliyenifanya operation wakati wa kwanza, pia hao hao malaika na Roho wa Mungu Mtakatifu waingie ndani yake.
Wakati wa kwanza.
Maana hata ile operation ya kwanza si kufanywa na daktari, ni malaika na roho, ni Roho wa Mungu na malaika wake walifanya ile operation.
Yes.
Nikaambia Mungu hata nikaomba Mungu nikamwambia ninapoenda hiyo operation, Mungu na daktari malaika waliingia daktari na Roho Mtakatifu aliingia huo daktari, wamuingie wafanye hiyo second operation.
Yes.
Na nikaenda pia hiyo second operation tulifanyia pale Avenue na ule ule tu daktari, na ndiye alifanya hiyo construction.
Yes.
Hiyo construction hata wakati niliingia kwa theater nilikuwa nimeambiwa daktari, usikubali nipeo dawa ya kulala kama wewe mwenyewe haujafika. Na wakati alifika akaniambia yes, saa nimefika sasa unaweza pewa dawa ya kulala, ndio sasa tukufanye hii operation.
Ya kulala. Mhm. Mhm.
Na akaniambia, juu na wewe pia ulisema usifanye operation kabla sijafika, lazima nikuonyeshe zile vifaa tutatumia kufanya hiyo construction.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndipo huyo daktari aliweza kunionyesha hizo vifaa, na hizo vifaa zilikuwa vifaa nyingi.
Mhm. Mhm.
Kulikuwa pale na paka na hacksaw, kulikuwa pale paka na nyundo, tunyundo, kulikuwa pale paka na sindano za aina nyingi, zingine ziko na hook zinakaa hivi, zingine ziko na hook zinakaa, yani zilikuwa za aina nyingi, ni vifaa za kutisha.
Mhm. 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 Ehe.
Na nilipoziona akaniambia, unaona hizi vifaa ndio tutafanya nazo operation, ndio tunafanya construction.
Mhm.
Na ndipo walinipatia hiyo dawa na wakafanya hiyo construction.
Mhm.
Na hiyo construction ilikuwa ni mpaka kuna screws zilifunga kichwa,
Wow.
na pia kuna kaplate waliweka hapa kwa sababu mahali palikuwa pamebondeka panaingia na ndani.
Mhm.
Sasa ilibidi paka paweke kaplate na wafunge na screw.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na after hiyo ilifanywa kwa 8 hours, na after 8 hours ilifanywa 7 hours, na after 7 hours nikatoka kwa theater na nikapelekwa kwa ward, na after 4 days I was discharged.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mi naonanga Mungu kwa sababu after haya yote mtu ambaye alikuwa ana memory, saa hii memory imerudi kabisa.
Mhm. Imerudi kabisa. Mhm.
Sikuwa hiyo ya macho kupotea, hiyo ya kukosa kusikia, yote imerudi.
Ilirudi kabisa hadi masikio. Mhm.
Hiyo memory ya kukumbuka hata watu nilisomea wapi, yote imerudi. Sasa mi nimeona mkono wa Mungu katika hii maisha yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ne, kwa Mungu kwa kunipatia nafasi nyingine, kwa sababu kama sio Mungu singekuwa hai.
Mhm. Maana unasema uliona nyundo, hacks, hata ukashindwa hizi zote ni za kufanya nini?
Zote na zote zilitumika,
Na ile operation ikakuwa successful.
na ile operation ikawa successful, kwa sababu kuna mahali hata kuna file mpaka ya kufile kichwa, ndio sasa hii mfupa na hii itoshane.
Mhm. Yes. Zitoshane. Mhm.
Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ile operation, hiyo ndio ilikuwa inaitwa construction.
Mhm. Kuna mtu pale nje anasikia amefika mwisho, anasikia hana imani kabisa, labda hata ako kwa kitanda amelala, ni mgonjwa, anashindwa itawezekana vipi?
Mimi naweza mwambia hakuna jambo ambalo ni ngumu kwa Mungu. Huyu Mungu ni wa miujiza. Hata
Mhm.
ukisoma Biblia unaona ni miujiza.
Mhm.
Wale watu wote walikuwa na Mungu, akinya Abraham, akinya Isaac, akinya Jacob.
Mhm.
Utaona ile miujiza. Hata Yesu amefufua wafu.
Mhm.
Kama ni watu walikuwa na ukoma, Yesu akawaponya.
Mhm. Mhm.
Kama kuna huyo kipofu Bartimayo, kuna ule mtu alikuwa amekaa katika kisima miaka 38 na Yesu pia akamponya.
Yes. Mhm. Mhm.
Sasa mimi nawaambia weka imani yako kwa Mungu.
Mhm.
Tazamia Yesu na uweke imani yako kwa Yesu na utapona.
Mhm.
Hata hakuna magonjwa Mungu aponyangi.
Na Mungu aliweza kupita hata ile ripoti ya daktari.
Aliweza hata kushangaza hao madaktari.
Mhm.
Kwa sababu kama daktari, na ni daktari ambaye ni daktari, anakuja anakaa kwa ward tu, anani examine tu hivi.
Mhm. Mhm.
Akitoka anaulizwa na mayani kuna shida, anasema hapana. Lakini yule Mungu kijana anaombanga aombe, kwa sababu hata sisi madaktari tumeshangaa.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu huu mtu angekuwa inakoma, hakuenda inakoma, angekaa ICU 3 weeks, lakini ametoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hawakuamini. Hata huo daktari wakati nilikuwa naenda kumuona appointment, wakati alikuwa ananipea appointment naenda kumuona huo daktari ambaye alinifanya hiyo operation, hata yeye alisema hii yote si yake, ni Mungu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Akasema hii yote ni matendo ya Mungu na ni makuu.
Pia yeye aliweza kukiri.
Pia yeye aliweza kukiri kwamba hii yote ni matendo ya Mungu.
Mhm.
Hii si kwa uwezo wao ama kwa nguvu zao.
Mhm.
Hii yote ni kwa uwezo na ni kwa nguvu ya Mungu.
Amen.
Amen.
Tunashukuru Mungu sana na asante sana kwa sababu ya muda wako na pia kwa kukubali kuweza kuwasiliana nasi na kusemezana na sisi. Ni tumaini langu mpenzi mtazamaji ya kwamba umeweza kusoma ama umeweza kujielimisha kwa jambo moja, maana Bwana Kinuthia ametupatia historia yake mrefu, ushuhuda wake vile maisha yalivyokuwa. Sikia amesema ya kwamba pia kichwa kilikuwa kimefunguliwa, alikuwa amepoteza memory, lakini siku ya leo anashuhudia na anasema ya kwamba Mungu aliweza kumpatia nafasi nyingine katika maisha ya Kinuthia. Tumeweza kupata nafasi nyingine mara kadhaa, maana kuna pale alikuwa anakunywa pombe na mambo kama yale, uvutangi wa bangi, na aliweza kuokoka na Mungu akampatia nafasi nyingine katika maisha. Aliweza kupata accident na pia Mungu hata kama alikuwa ameambiwa hatapitisha miezi 6 kama hajakufa, lakini siku ya leo ni mshahidi ya kwamba Mungu anatenda, maana Na siku ya leo yuko hai na anasema memory iliweza kurudi. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya matendo yake makuu ndani ya maisha yake. Ni katika kipindi hiki cha Nafasi Nyingine ambapo utakuwa unapata ushuhuda kama huu ama mambo kama haya, na iwapo pia we ungekuwa na jambo ambalo ungependa kusemezana nasi, tunakupa nafasi ya kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa ambayo ni 22914, 22914, ama kwenye Facebook ni Mwangaza TV, kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Hadi wiki ijayo, nimekuwa nahodha wako Margaret Kambo. Asante sana kwa sababu ya muda wako na uzidi kutazama Mwangaza TV. Mungu akubariki sana.